Wangu ni wewe Baba, ni wewe Mungu, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Baba, ni wewe tu, ni wewe tu. Oh, Alfa na Omega, ni wewe tu Baba, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe, oh, ni wewe Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu. Oh, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna Baba kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu Baba, ni wewe tu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu. Oh, Yesu, ni wewe tu, Mwokozi wangu, kimbilio langu mchana usiku. Ni wewe tu Baba, ni wewe tu, ni wewe, wewe Mungu unayeweza. Oh, ni wewe tu sana dakika zote, ni wewe tu, acha nikuimbie. Oh, nikikumbuka Baba kule ulikonitoa, ninapiga magoti, oh, ninanyenyekea. Oh, mbali umenitoa, mimi sikuwa hivi. Oh, ni wewe tu, oh, Alfa na Omega, ni wewe Baba, wewe tu Baba, ni wewe tu. Oh, ni wewe tu Baba, ni wewe tu. Oh, Bwana, Bwana, ni wewe tu, acha nikuimbie. Ni wewe tu, oh, ni wewe tu. Ee Yesu, tunakushukuru tena kwa ajili ya majira haya ambayo Bwana umetupa neema na kibali. Sisi watumwa tusiokuwa na faida, yakiwa ni majira mengine tena. Wako watu wanatufuatilia kupitia YouTube, watu wanatufuatilia kupitia TikTok. Tunasema asante Mfalme wa amani kwa ajili ya watu wote hawa wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, wanaosikiliza sauti hii na nyimbo hizi na maombi haya, popote pale walipo, nchi yoyote. Wewe ndiye Mungu unayetupa uhai, wewe ndio Mungu unayetupa kuishi. Tunasema asante kwa ajili ya saa hii ya neema, saa yangu. Kuna kipindi hiki cha saa yangu tunakutukuza Mfalme wa amani. Asante katika yote mazuri ambayo Baba umeyaruhusu yaje kwenye maisha yetu. Wengine Baba wanapitia mateso, wengine Baba wanapitia vilio, wengine wana magonjwa ya kutisha sana, lakini tunaamini Baba, kupitia nyimbo hizi, kupitia maneno yanayotoka kwenye kitabu chako kitakatifu, kuna mahali Bwana unatupeleka na unatutoa. Haijalishi ni wapi tulipopitia, Tunasema asante kwa wema wako, mfalme wa amani. Tunaomba Baba, siku ya leo nasi ikawe ni siku yetu. Siku ya leo ikawe ni siku ya mama huyu, ikawe ni siku ya baba huyu, ikawe ni siku ya kijana huyu ambaye anapitia mateso. Hata sisi kuna mahali Baba umetutoa, tulikuwa tuko hivi. We Mungu umetulinda, umetuepusha na magumu, umetuepusha na ziki kuu, umetulinda kila siku, kila dakika. Tulikuwa ni watu Baba wa kukatariwa, tulikuwa ni watu Baba tuliotukanwa, lakini neema yako tumeiona, nguvu zako tumeziona, malaika wako tumewaona Baba. Umetupa kushinda maadui zetu, umetupa Baba kuwa na nguvu zaidi ya maadui, umetupa Baba kuwa na sauti zaidi ya maadui. Tunasema asante mfalme wa amani kwa ajili ya familia hii. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya madhabahu hii ya saa yangu. Tunakutukuza mfalme wa amani. Yote yule anayesikiliza na anayetazama kipindi hiki cha saa yangu, Roho Mtakatifu usimwache, usimpite, ukamwonekanie kwa namna ya ajabu. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni kila kitu ndani ya maisha yetu. Umetutoa mbali Baba, haikuwa rahisi sisi kufika hapa, lakini Baba tumeuona mkono wako, tumeona ukitulinda kila saa, kila dakika. Tumekuona Baba ukituepushia na maneno mabaya, chuki, dharau waliotudharau. Baba tunasema asante kwa wema wako. Tumepita sehemu ngumu sana, kuna mahali hata chakula kilikuwa ni shida ukipata, lakini Baba umetupa neema ya kupata chakula, umetupa neema ya kupata hata sehemu ya kulaza mbavu hizi Baba, umetupa sehemu Baba hata ya kuweza kuongea, maana kuna wengi Baba wanaopitia mateso, kuna wengi Baba wana mitambo kama tulionayo sisi, lakini Baba kuna wengine wanayo mitambo lakini haifanyi kazi. Baba tunasema asante Baba, umetupa hata mitambo hii midogo, umetuamini katika hiki. Unajua utatupa makubwa zaidi, ili injili yako izidi kusonga na kufikia watu wengi na watu wengi wapate kufunguliwa. Asante Baba kwa wema wako. Asante Baba kwa ajili ya kutupa watu wa kuweza kutusikiliza, maana wengine hatukujua kama kuna watu wanaweza kubarikiwa na hizi sauti zetu, lakini Baba umetupa watu wa kuweza kutuelewa na kutuamini. Ni wewe Mungu, ni wewe unayeweza, ni wewe unayetisha, ni wewe kila kitu kwenye maisha yetu. Ni wewe Mungu wangu. Mimi sina kitu chochote zaidi yako Mungu. Mimi sina jeuri zaidi yako Baba. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndio unayenipa pumzi, wewe ndio unayenipa chakula, wewe ndio unayenipa Baba chochote kile kilichoko ndani ya maisha yangu, wewe ndio uliyesababisha, wewe ndio uliyesababisha nikafika hapa. Ninasema asante Baba, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako Adonai. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Adonai kama wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna na hata kuwepo mwenye nguvu mamlaka kama wewe. Oh, hakuna Baba mfariji wa kweli, oh, kama wewe. Oh, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ye, hakuna, hakuna, hakuna. Oh, hakuna, hakuna, hakuna. Oh, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna, oh, Mungu kama wewe, unaweza, unaweza, weza, weza Mwokozi, unaweza, weza Mwokozi, unaweza, unaweza, weza, weza Mwokozi, unaweza, weza Mwokozi, unaweza, unaweza, weza Mwokozi, unaweza, unaweza, weza Mwokozi, Baba unaweza, unaweza, weza, weza Mwokozi, unaweza, weza Mwokozi. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani ya mwana kondoo. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani ya mwana kondoo. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya mwana kondoo. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya mwana kondoo. Kuna uwezo, kuna uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu ndani ya Yesu. Kuna uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu ndani ya mwana kondoo. Turekodi. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya mwana kondoo. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya mwana kondoo. Baba, tukiwa kwenye uwepo huu, watoto wako hawa wanaotazama na kusikiliza sauti hii ya saa yako au saa yangu, ninakuombea sana Wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, hii ni saa yako, haya ni majira yako ya kupokea. Haijalishi unapitia nini, popote pale ulipo, fungua moyo wako. Liko neno leo linaenda kutoa hapo ulipo na kukupeleka level nyingine. Iko nguvu saa hii inayoenda kukutoa hapo ulipo, kuna hiyo roho ya kukataliwa, kuna hiyo roho ya mateso, kuna hiyo roho ya uchungu. Umekuwa na uchungu mama, umekuwa na shida, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, umekuwa ni mtu wa madeni, misukosuko, kila siku umekuwa ni wa kuanzisha vitu vinaishia njiani. Nami ninakuombea usiku wa leo, popote pale ulipofungiwa, malaika wa Bwana wakutoe katika jina la Yesu wa Nazareth. Nguvu ya Mungu saa hii penye hapo ulipo, malaika wa Bwana saa hii wakutoe kuna hiyo madhabahu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi maadui wamesema nini kwa habari ya maisha yako, iko nguvu ya neema saa hii, iko nguvu ya uponyaji saa hii. Hii ni saa yako. Kwenye kipindi hiki cha saa yangu, wako malaika wanatembea. Iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya hii madhabahu inatembea saa hii, inatembea kukutoa hapo ulipo, inatembea kukuondolea nira, hiyo nira ya mateso iliyokufunga, kwamba inakutoa kwenye hiyo laana, inakutoa kwenye hayo mateso katika jina la Yesu wa Nazareth. Yoyote yule aliyetamka mabaya, aliyetamka kushindwa, ninaiona nguvu ya Mungu saa hii inakutoa kwenye hiyo laana ya kushindwa. Utoke hapo, usikubali kuishia hapo, usikubali kuishia hapo. Kataa. Unaweza kuinuka tena, sema ninainuka tena, ninainuka tena, ninatoka kwenye hii shida, ninatoka kwenye hii shida, kuna haya magonjwa ninayaacha chini haya magonjwa, mimi ni wa juu sana. Unaweza kutoka saa hii hapo ulipo, unaweza kusimama juu katika jina la Yesu. Haijalishi hautembei, haijalishi waliokuroga walisema nini, iko nguvu saa hii, ni saa yako. Utoke hapo ulipo, uinuke tena, utoke hapo ulipo. Hiyo sio sehemu yako. Kama wakoma walivyochukua hatua ya imani ya kutoka na kusonga mbele, hiyo neema ya kusonga mbele ingie ndani ya maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareth. Malaika wa Bwana waguse maisha yako saa hii, kama vile wakoma walivyochukua hatua, ninakuombea roho ya kuchukua hatua ingie ndani yako. Hapo sipo Mungu alipokuambia utaishia, au ni wanadamu walisema. Iko nguvu ya Mungu inakutoa hapo ulipo. Wako malaika wanakutoa hapo ulipo. Iko nguvu ya madhabahu hii inakutoa hapo ulipo. Utoke hapo ulipo katika jina la Yesu. Ninakuombea saa hii, toke hapo ulipo. Hapo kuna madeni, utoke hapo ulipo. Hapo ulipofungiwa leo, malaika wa Bwana wakutoe. Sema ninatoka, ninatoka kwenye hizo madhabahu, ninatoka kwenye huu uchungu, ninatoka kwenye hiki kiwango kidogo, ninatoka kwenye hii shida, mahangaiko, ninatoka katika jina la Yesu. Ninakuombea utoke hapo katika jina la Yesu. Hapo ulipofungiwa, malaika wakutoe saa hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu akutoe hapo ulipo katika jina. Mungu abadilishe historia yako. Mungu abadilishe mateso yako. Mungu ayabadilishe yakawe ni furaha. Mungu akupe kicheko. Mungu akupe kicheko mama. Umekuwa ni wa kuhangaika kwa bali ya kupata mimba. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu. Mungu akupe kicheko. Mungu akupe kicheko. Umekuwa ni mtu wa kuhangaika, unakataliwa, kila unachokifanya ni kukataliwa. Mungu akupe kicheko. Hiyo roho ya kukataliwa itoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa wema wako, asante kwa kibali chako. Ninaachilia nuru ya Yesu Kristo juu ya huyu mama anayetusikiliza, baba anayetutazama kutoka nchi yoyote. Mungu ambariki, neema ya Mungu isipungue kwenye maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakuombea sana wewe unayetazama kipindi hiki cha Saa Yangu. Iko nguvu saa hii. Wako malaika wanatembea saa hii kwa ajili ya uponyaji wako. Wako malaika wanatembea kwa ajili ya hiyo shida unayopitia, hayo mateso unayopitia. Wako malaika saa hii, wako malaika mahali hapa wanazunguka.
Kwa nini Mungu ametupa huu ufunuo wa saa yangu? Hii ni saa yako uliyoisubiria. Hii ni saa yako uliyoisubiria. Hii ni saa yako uliyoisubiria katika jina la Yesu wa Nazareti. Hii ni saa ya kupokea muujiza. Hii ni saa ya kufunguliwa. Hii ni saa ya kutolewa kwenye mateso. Hii ni saa ya maongezeko. Hii ni saa ya kusimama tena kwenye maombi. Hii ni saa ya kuinuka tena juu. Hautazuiliwa tena. Hakuna adui atakayekuzuia, hakuna mizimu itakayokuzuia, hakuna adui atakayezuia maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Tunapoendelea hapa, fungua moyo wako. Tunapoingia break, iko nguvu mahali hapa ya kukutoa hapo na kukupeleka kwenye saa yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu akubariki. Tunaenda break. Tunaporudi tena mara ya pili, kuna maombi na vifungo tutakupa. Wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, karibu sana sana sana. Iko nguvu saa hii ya Mungu itakusaidia popote pale ulipo. Unapofuatilia kipindi hiki, fungua moyo wako, jiunganishe na hiyo namba inayotembea chini ya sadaka. Unapoomba, jiunganishe na sadaka, unatupia sadaka yako, unajenga madhabahu nyingine ya saa yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Hii nina